Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunawasalimu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Shalom shalom, wana na binti za Baba. Leo Bwana ametupa tena neema tuwaletee ujumbe ambao tunaamini kabisa kwa wewe unayefuatilia katika Roho na Kweli, kuna hatua ambazo utaendelea kuzipiga, sababu lengo la neno ni kuokoa. Ndio maana Biblia inasema kwamba hulituma neno na hilo neno waokoa na kuwatoa katika maangamizi. Lengo la neno ni kuokoa na kuwatoa watu katika maangamizi. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa hiyo mtu yoyote, ili njia yake iwe thabiti, maisha yake yawe thabiti, familia, ndoa na kila kitu, ni kutii na kulifuata neno la Bwana.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Leo kichwa cha somo, mpango wa Mungu ni kulitenga kanisa na dunia. Mpango wa Mungu ni kulitenga kanisa na dunia. Labda niweke msingi kwanza. Kanisa sio jengo kama ambavyo watu wengine wanafahamu kwamba kishaona majengo wanasema hiyo ndo kanisa. Inaweza ikawa ni maana fulani, lakini hiyo sio maana halisi ambayo Bwana alimaanisha kwa habari ya kuja kufa kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni watu wote, ni watu wote waliotoka miongoni mwa watenda dhambi na kukubali kuacha vyote kwa ajili ya Kristo.
Mm.
Na kukubali kuacha vyote kwa ajili ya Kristo. Unaweza kusema ni watu wote walioko kokote duniani. Aha. Walioitwa na kutoka miongoni mwa watu wa dunia hii na kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao wote wanaitwa kanisa. Kwa hiyo mtu yoyote anayempokea Yesu Kristo anatengwa na watu wa dunia hii, anatengwa na watu wa dunia hii kwa imani itokayo katika Kristo Yesu. Kwa mtu yoyote anapookoka, anapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anazaliwa mara ya pili. Na unapozaliwa mara ya pili, maana yake ni nini? Unatoka katika uzao wa wana wa dunia.
Mm.
Unatoka katika ile hali ya udunia na kuingizwa katika hali nyingine mpya.
Amen.
Tusomee kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 23. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Mara ya pili, Sio kwa mbegu inayoharibika. Kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sikia, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani?
Amen. Mm. Kwa neno la Kristo.
La Kristo. Kwa hiyo mtu anazaliwa mara ya pili kwa neno la Kristo.
Mm.
Ndio maana anasema mmezaliwa mara ya pili.
Amen. Ya pili.
Kwa hiyo unazaliwa mara ya pili kwa kusikia neno la Kristo. Na ukishazaliwa mara ya pili, ndio hapo sasa unatengwa kutoka kwenye dunia. Mtu yote ambaye hajazaliwa mara ya pili kwa neno la Kristo, bado yuko na dunia, bado anaendelea kuishi na dunia.
Mm.
Na mpango wa Mungu ni kutenga watoto wake na dunia, wasiishi kwa kufuata dunia, wasifuate kile dunia inataka, wasifuate kile dunia ambayo inakipigania kwamba ndo kitu cha dunia.
Mm. Mm.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 9
Mm. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, neno la Bwana linasema, bali ninyi ni mzao mteule,
inasemaje? Bali ninyi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
ukuhani wa kifalme, Ya ajabu. Aha, wow.
Mm.
Bwana ametuita tutoke wapi? Gizani, tukaingie katika nuru yake.
Gizani.
Moja kati ya kusudi la Mungu ni kuwaita watoto wake popote pale walipo watoke gizani.
Mm. Mm.
Ndio maana Efeso 5:11 Biblia inasema ya kwamba msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa, bali myakemee.
Mm. Muyakemee.
Ndio maana ukisoma hiyo Efeso 5:12 anasema wanayoyatenda kwao ya siri, wanayotenda sirini kwao ni aibu hata kuyanena.
Mm. Ni aibu. Amen, amen.
Kwa nini anatuambia tusishirikiane na hayo matendo ya giza yasiyozaa?
Mungu lengo lake ni kuitenga, ni kutenga watu wake na dunia. Ndio maana akasema ninyi ni mzao uteule, ninyi ni mzao. Kwa hiyo mtu yote anayempokea Yesu popote pale alipo, anakuwa ni uzao mteule, anakuwa ni mtoto aliyeteuliwa. Mtu aliyeteuliwa ni tofauti na ambaye hajateuliwa. Kwa hiyo sifa za huyu mtu ni tofauti na sifa za mtu mwingine. Na ndio maana lengo la Mungu ni kutaka watoto wake wasishiriki matendo ya giza yasiyozaa kwenye dunia hii, kwa wana wa dunia ambao licha ya kwamba wana wa dunia wanatenda dhambi, lakini hawaishii hapo, wanazifurahia na dhambi.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wanazifurahia na dhambi, na ndio maana juzi tulikuwa tunashangaa mambo yanayotokea kwenye uso wa dunia. Watu wako tayari kumpiga mtu mpaka wanamua, tena kikatili. Tena kikatili wana wa dunia kwa hasira. Na wewe mwenyewe umekuwa ukiwa mashuhuda, unaangalia wezi wanavyokamatwa wanachoma moto, unaangalia majambazi wanachoma moto. Yaani kila wakati mtu yuko tayari kuua. Yaani roho zinatawala kwa wana wa dunia, ni mauaji kila itwapo leo. Haleluya wana wa Mungu.
Amen, amen.
Kwa watu waliookoka kokote duniani, popote pale walipo, wanatakiwa kuwa na kitu kinachoitwa, wanatakiwa kuwa na fikra ambayo Bwana anakusudia watu wao wawe nayo. Ndio maana nasema ni taifa takatifu. Kwanza unatakiwa kuwa wewe ni taifa takatifu. Unatakiwa kuwa taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu, unayemilikiwa na Mungu, lakini mtu uliyeitwa utoke gizani uzitangaze fadhili za Bwana. Aliyekuita utoke gizani uingie katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Nasikiliza, jambo ambalo watu wengi hawajui, jambo ambalo watu wengi hawajui na hawafahamu ni hili. Mungu anataka mtu yeyote anayemwamini asiwe pamoja, asishiriki ibada na watu wasioamini. Yaani asishiriki kuomba miungu mingine kama watu wa dunia wanavyoomba miungu mingine.
Amen.
Na ndio maana wakati mimi nikiwa kanisa Katoliki, katekista wa kanisa Katoliki, na nilikuwa mkarismatiki. Wanakarismatiki wanaamini kama ambavyo walokole wanaamini. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya ambavyo ndani ya kanisa Katoliki wanashangaa. Na ndio maana tuangalie miaka 2000 mpaka 2005, 2010 mapadri wengi hawakuruhusu sana hichi kitu. Hawakupenda sana, na wakarismatiki waliingia kwenye migogoro mikubwa sana. Nakumbuka miaka ile kanisa Katoliki la kijijini kwetu Ilembo, katekista alihama pamoja na wanakwaya wakaanzisha kanisa la Pentekoste.
Wakajitenga.
Wakajitenga. Na ndivyo ilivyo, mtu yoyote anayeamini anaamini kwamba mimi namwamini Yesu Kristo na nimeitwa nitoke gizani, hawezi kushiriki ibada za miungu mingine ili hali anasema Yesu ni Bwana. Ukiwa mkarismatiki ambao umefahamu kweli, hautaweza kusali tena kanisa Katoliki. Hautaweza, kwa sababu utajua humu kuna miungu inaabudiwa, sio Mungu wa kweli. Na haiwezekani mtu yoyote anayemwamini Mungu akakubali kusali mahali ambapo iko miungu au yuko Mungu asiye hai anayeabudiwa hapo. Aweza akakubali. Kwa nini? Kwa sababu anajua lengo la Mungu ni kwamba anapenda abudiwe yeye, na ametuamuru kwamba tusiabudu miungu mingine. Na ndio maana sikiliza hotuba ya Yoshua. Wakati Yoshua anahutubia wana wa Israeli, anawaambia katika Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa 10, anawaambia wachague ni nani watakayemtumikia. Yoshua anawaambia katika ile hotuba, anawaambia wana wa Israeli, anawaambia wana wa Israeli waziwazi kuwa wachague atakayemtumikia. Na kabla wajajibu akasema hivi Yoshua, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamee makosa wala dhambi zao kama wakimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni. Haleluya. Soma Yoshua sura ya 24. Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa 10 anasemaje?
Yoshua 24 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafuliza kuwaharibikia ninyi. Basi nikawatoa katika mkono wake. Mstari wa 11. Nanyi mliuvuka Yordani. Mkafika Yeriko. Nao watu wa Yeriko wakapigana
Luka pale watasoma hapo kwa muda wako. Anzia mstari wa 14 inasemaje?
14. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu,
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu,
kwa moyo wa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri.
kwa moyo wa kweli,
Mkamtumikie yeye Bwana.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni ya miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, Lakini ni mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni mtayemtumikia, ya mto, Miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu Neno la ujasiri mkubwa sana.
Amen.
Utashangaa kama jambo alilolisema Yoshua hata kabla wana wa Israeli hawajachagua ni nani watakayemtumikia. Bali yeye alisema wazi wazi kinagaubaga, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani?
Tutamtumikia Bwana.
Bwana. Ndipo tunaona wana wa Israeli waliposema hata sisi tutamtumikia Bwana. Wakasema hatutakubali kumwacha Bwana aliyetupigania hata leo.
Amen.
Lakini Yoshua kwa sababu alimjua Mungu, nisikize vizuri, alimjua Mungu alivyo, aliwaambia ukweli kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anasema na hii ndiyo haja yangu ya kukuletea leo somo hili, kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, kama Yoshua alivyowaambia wana wa Israeli kuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu mwenye wivu, hapendi kuchanganywa na miungu, michanganyo, hapendi kuchanganywa na miungu mingine hata kidogo.
Michanganyo michanganyo hapendi. Amen.
Hapa ndipo watu wengi waliookoka wanashindwa kupambanua sifa za Mungu wao. Sifa za Mungu wao wanayemwabudu. Unakuta mtu anasema hey, ameokoka, lakini rafiki zake ni watu wa ovyo ovyo, walevi, vibaka, wazinzi.
Walevi,
Mtu ameokoka, amevaa vizuri, nguo ndefu, lakini rafiki yake anavaa kimini. Hapo ndo watu wanashindwa kupambanua Mungu wao. Mtu anasema namwamini Yesu, lakini ukiangalia kanisa analosali ni watu wanaoamini Mungu asiye. Ninaposema Mungu asiye, ni watu wanaoamini vitu, sio Mungu aliye hai.
Amen.
Anasema namwamini Yesu, namtukuza Yesu, lakini angalia mahali anaposali, sio watu wanaomwamini Yesu. Wanaamini vitu vinavyoletwa na Bwana. Wanaamini mafuta, wanaamini leso. Yani ni watu ambao wanaamini miungu, lakini anasema naamini. Watu hawamwamini, upambanui sifa za Mungu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Watu wanamwamini, watu wa namna hii hata kama wameokoka hawezi kufanikiwa hata kidogo. Hawezi kufanikiwa. Watamwita Mungu aje kuwasaidia na kuwatoa katika dhiki zao, lakini akisha shuka na kuangalia maisha yao yasiyo na usafi, maisha yao yasiyomlingana Mungu, Mungu hawezi kukaa mahali hapo. Ndio maana akasema mchague. Ndio maana ukisoma Amosi 3 mstari wa 3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Usisome mtumishi wangu, wewe utafungua Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana?
Haiwezekani.
Haiwezekani, hamwezi mkatembea wawili msipopatana. Ndicho hicho anachokisema Mungu. Ndicho hicho anachokisema Mungu kwamba lazima kanisa lipatane katika moyo moja, roho moja, ubatizo moja, imani moja, kila kitu lazima wapatane. Ndicho Yesu anachokisema. Hamwezi mkafika mbali kama mjapatana. Hamwezi mkaona mbingu kama mjapatana. Hamwezi. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14, neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, Wakorintho wa pili 6:14.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Msifungiwe nira
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani Kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana tofauti gani kati ya hekalu na Mungu wa sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Nitakaa ndani yao,
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Tokeni kati yao, mkatengwe na watu wa namna kama hiyo, Asema Bwana.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Amen.
Hilo ndo neno la Bwana. Ndio maana wako rafiki zangu ambao wako nje ya nchi, Mungu awabariki sana. Kuna rafiki yangu mmoja kaniambia, Bwana kwa kweli anaendelea huku nje ya nchi.
Machafu.
Ushoga unasapotiwa kanisani. Na mimi niendelee kusali mahali hapo. Nimeona bora nisali mwenyewe nyumbani. Nikamwambia umefanya vizuri.
Amen. Amen, amen.
Kulikoni ukasema niko na kanisa. Kuna watu wanasali makanisa ili wazikwe, ili watengeneze ushirika, wao wanashirikiana tu, lakini si kwa ajili ya kwenda mbinguni. Yaani watu wanaenda makanisani, yani bora tuende, tutaenda wapi? Hapana, bora usali nyumbani kwako wewe. Huwezi ukasali kanisa ambalo ni la kuzimu.
Kumbe mtumishi, kuna watu wanaenda kwa ajili ya kuzikwa.
Ndio, wanaenda kwa ajili ya kuzikwa.
Kuzikwa tu. Kwa hiyo wanawaza kufa kufa.
Ehe, wanaweza kufa kwa sababu nakuta mtu anasema naenda ili nikifa wanizike. Kwa sababu ukiangalia huku Afrika hasa Wakatoliki wanajua kitu kimoja kwamba mtu asipozikwa kwa misa anaenda kuzimu. Yaani wana kale ka imani kwamba anatakiwa aombewe anapozikwa, yani wamfanyie ibada
Aha. Akiwa na dhambi ndogo anaenda toharani.
toharani. Akiwa na dhambi kubwa ndo anaenda motoni.
Motoni.
Akiwa hana dhambi ndo anaenda mbinguni. Hao ni Wakatoliki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umenipata?
Amen, amen. Amen.
Kwa hiyo kikubwa tunachokiona hapa ni kwamba watu wanaenda kusali, lengo anatafuta ushiriki, yani kama vyama kwamba nisiposhiriki watu watanionaje, watu watanitenga. Hapana wewe, kama uko kwenye nchi ambazo unaona state uliopo hakuna waaminio kama wewe, na wote wanasapoti ushoga, wote wanasapoti mambo ya kidunia, na unaona hauendani nao, hamtafika mbali, kwa sababu watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Ni aheri tengeneza madhabahu nyumbani mwako.
Haiwezekani.
Anza kusali hapo, tafuta makanisa kokote, hata kama state mbali yako Afrika, shiriki hapo kwa sadaka zako, shiriki hapo kwa maombi.
Amen, amen.
Tena ombe hata ratiba yao wakupatie, kuliko kushiriki kwenye makanisa ambayo ni ya kishetani, ya kuzimu.
Amen.
Kuna watu tunasali, sina kwa kusali, nasali hapa. Endelea kusali, kwa sababu kanisa mufilisi na utakufa. Utakufa kiroho. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu.
Amen.
Unagusaje madhabahu iliyo chafu? Unatoaje sadaka kwenye madhabahu chafu? Unatoaje sadaka mahali hapo ambapo hata hapaeleweki? Bwana amekataza. Haleluya.
Amen.
Bwana amekataza. Kwa hiyo mwana wa Mungu, itoshe tu tukwambie kwamba mpango wa Mungu ni kulitenga kanisa lake na nini? Na dunia, na wana wa dunia. Ndio maana akasema hivi, msipende dunia na vitu vyote vilivyomo ndani yake, maana mtu yote aipende dunia, kumpenda Baba kumo ndani yake.
Hakumo ndani.
Ndio maana Yakobo akasema, enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu.
Amen.
Maana mtu yoyote anayekuwa rafiki wa dunia anakuwa adui wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa lazima ujue kwamba unapokuwa na rafiki wa dunia unakuwa adui wa Mungu.
Amen. Amen, amen.
Kwa Mungu anachokitaka ni sisi tuwe rafiki wake, tutembee kama anavyotaka, tuwe adui wa dunia.
Tuwe adui wa dunia, adui wa dunia. Amen.
Dunia ituone sisi ni adui zake. Unapoona watu wa dunia mpaka wanakufurahia, wanakushangilia, ujue kwamba kuna tatizo hapo.
Bado hujaokoka.
Kuna tatizo hapo. Yaani fike hatua mpaka waseme I say wewe umejifanya umeokoka.
Na nikwambie mtumishi kitu kimoja. Ukitaka ujue kwamba huyu mtu ameokoka au hajaokoka, muulize mtu asiyeokoka, atakwambia je, huyu mtu ameokoka, atakupa habari zake.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kipimo tosha kabisa.
Mimi sinakumbuka ilifika wakati mpaka wakakwambia kwamba inabidi uwe na wokovu wa kawaida. Ndugu zako wakwambie uwe na wokovu wa kawaida angalau, mbona uwe na wokovu wa kiasi.
Kiasi.
Yaani ilifika wakati mpaka akaona wanamshawishi mke wangu kwamba awe na wokovu wa kawaida fulani hivi, yani asiwe na wokovu kama, awe na wokovu kama watu wengine, wokovu wa kuchanganya changanya.
Kwenye makaburi nipo, kwenye pombe za kufagilia nipo, niwe kidogo.
Umeona wanafurahia. Lakini sikiza nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu. Wokovu tulio nao ni wokovu ambao unahitaji gharama, unahitaji kujitoa.
Sana. Amen.
Sio rahisi kwenda kinyume na mkondo. Yaani mkondo wa maji unaenda hivi afu unapandisha. Sio rahisi. Kama unavyoona dunia ndo mkondo, lakini sisi tumekubali kwenda kinyume na mkondo. Yaani mkondo unaenda hivi, sisi tunapanda nao.
Amen.
Sio rahisi. Ndio maana unakuta tufani, si shida, si nini, yaani tunakabiliana nazo. Kwa sababu Bwana Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda.
Jipeni.
Kwa kuwa kamanda wetu Bwana wetu Yesu Kristo aliushinda ulimwengu, na sisi tutaushinda ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo.
Ulimwengu. Ushinda ulimwengu. Amen. Amen.
Na ndio maana tunakuambia popote pale ulipo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, mpango wa Mungu ni kulitenga kanisa na dunia.
Amen, amen.
Maana yake kanisa nimekuambia ni watu waliookoka, walioitwa kutoka duniani, kutoka kokote kule, wakampa Yesu maisha, au ndo tunasema ni kanisa. Kwa maana nyingine unaweza kusema jengo, watu wanapokusanyika, lakini maana yangu leo ni kwamba ni mtu aliyempa Yesu Kristo na kutengwa na dunia, huyo anaitwa kanisa. Kwa hiyo wewe ambao unanisikiza popote pale ulipo, toka kati yao, tengwa, usiguse kitu kilicho kichafu. Ndio maana Hatujasoma andiko hapa mengi, lakini tungekusomea. Ndio maana hata Paulo anawaambia watu kwamba msishirikiane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, ni muongo, ni mlevi. Msishirikiane na mtu akiwa ndugu. Hatujasoma mengi hapa. Kuna mara pengine anasema mtu yote asiyeleta mafundisho haya, anasema msimpe hata salamu. Maana ampaye salamu anashiriki kazi zake mbovu.
Mbovu.
Yako mambo mengi hatujasoma hapa, lakini kwa ajili ya muda tunakimbizana pia na wewe ambao unasema klipu ikiwa ndefu hatutasikiliza. Kwa hiyo tunakupa klipu ndogo usikilize, ujifunze kitu hapa. Ukiwa na swali tuulize, comment hapo, toa maswali, tuko tayari kukujibu. Hili ni Kanisa Takatifu la Mungu, tuko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Barikiwa sana, Mungu awe pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Bye.